Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samson Fredrick, ni mwalimu wako wa masomo mbalimbali ya usuyo, uchumi, masomo ya malezi bora ya watoto, mahusiano, masomo mbalimbali ya kijamii, pia masomo mbalimbali ya kibiblia. Leo tuna topic nzuri ambayo tunakwenda kujifunza, lakini kabla hatujaendelea kujifunza ni kuombe kama bado haujasubscribe, naomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini pia usisahau kucomment na kushare ili masomo haya mazuri yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Leo tunakwenda kujifunza somo aina sita za marafiki ambao hutakiwi kuwapoteza. Aina sita za marafiki ambao hutakiwi kuwapoteza kwa gharama yoyote. Kuna watu ambao katika maisha hautakiwi kuwapoteza kwa gharama yoyote. Na aina ya kwanza ya marafiki ambao hautakiwi kuwapoteza ni rafiki ambaye anaweza kukusaidia wakati yeye mwenyewe yuko kwenye shida. Rafiki ambaye anaweza akakusaidia wakati yeye mwenyewe yuko kwenye shida. Dunia bado imejisazia watu wema. Kati ya watu wengi wabaya, kati ya watu wengi ambao ni pasua kichwa, bado wapo watu wema ambao wana utu. Ukiona mtu anajitolea kukusaidia wakati yeye mwenyewe yupo kwenye shida, huyu ni mtu wa muhimu sana ambaye hautakiwi kumwacha katika maisha yako, kwa sababu ni mtu ambaye ni adimu sana, ni adimu mno. Wapo watu ambao pia anaweza akawa na mali, anaweza akawa na kila kitu, lakini asiwe tayari kukusaidia. Kwa hiyo unapompata mtu ambaye yeye mwenyewe yupo kwenye changamoto lakini bado akawa na ule moyo mwema wa kukusaidia, huyu ni mtu wa muhimu sana ambaye hautakiwi kumpoteza kabisa kwenye maisha yako. Hautakiwi kumwacha aende, kwa sababu ni mtu ambaye yuko tayari kukusaidia kwa gharama yoyote. Lakini aina ya pili ya rafiki ambaye hautakiwi kumpoteza katika maisha yako ni rafiki ambaye yuko tayari kutumia mali zake ili kufanikisha ndoto zako. Katika dunia ya sasa, watu wengi sana huwa hawapendi mafanikio ya watu wengine. Watu wengi sana huwa wakiona mafanikio ya watu wengine hawajisikii vizuri. Kuna watu wengine wakiona umenunua gari wanachukia. Kuna watu wakiona umeoa hawafurahi. Kuna watu wameshuhudia wengine wakifanyikiwa kwa namna moja au nyingine na wananuna, wanaumia, wanajisikia vibaya kuona wenzao wamefanikiwa. Sasa katika maisha ukiona mtu yuko tayari kutumia mali zake kwa ajili ya kutimiza ndoto zako, huyu ni mtu wa muhimu sana, hutakiwi kumwacha katika maisha yako kwa sababu ni mtu wa muhimu sana sana sana. Aina ya tatu ni rafiki anayefurahia mafanikio yako. Ni mtu ambaye anapokuona umepiga hatua anafurahi. Anapokuona yamkini umemaliza degree yako ya kwanza anafurahi. Umenunua nyumba anafurahi. Umefanikiwa kwa namna yoyote anafurahi. Mtu ambaye anafurahia mafanikio yako, mtu ambaye anaonyesha kwamba ameguswa na mafanikio yako kwa namna chanya, huyu ni mtu wa muhimu sana ambaye hautakiwi kumpoteza katika maisha yako, kwa sababu katika dunia sasa wamebakia watu wachache sana ambao wanaweza wakakaa na kufurahia mafanikio ya watu wengine. Kwa hiyo ukimwona umepata mtu ambaye anafurahia mafanikio yako, anafurahia progress zako, anafurahia baada ya kupiga hatua moja au nyingine katika maisha, huyu ni mtu wa muhimu sana, hautakiwi kumwacha aende katika maisha yako. Aina ya nne ya marafiki au rafiki ambaye hautakiwi kumwacha ni rafiki ambaye hata ukiwa katika dhiki bado atakuwa na wewe. Kuna wakati katika maisha unaweza ukapitia nyakati ngumu ambazo unahisi kwamba watu wote wanakuacha, hata wale watu wako wa karibu wanakuacha. Na sehemu ambapo unaweza ukajua rafiki wa kweli ni wakati wa dhiki, ni wakati wa changamoto, ni wakati wa shida, ni wakati wa matatizo, ni wakati ambapo mambo hayaendi kama yalivyotarajiwa. Wakati huu ambapo mambo hayaendi kama yalivyopangwa, ndipo wakati mzuri ambapo unaweza ukajua rafiki yako wa kweli. Wakati ambapo una miezi 6 umelazwa kitandani, Unakula chakula kwa kutumia drip za hospitali, ndipo utaweza kujua marafiki zako wa kweli. Rafiki ambaye hata ukiwa katika dhiki bado atakuwa pamoja na wewe, upite kwenye changamoto ya milima na mabonde bado yuko pamoja na wewe. Huyu ni rafiki ambaye hautakiwi kumwacha, unatakiwa umng'ang'anie rafiki huyo kwa sababu ni mtu wa muhimu sana katika maisha, kwa sababu watu wa namna hiyo ni wachache sana, ni wachache mno. Kwa hiyo hautakiwi kumwacha rafiki wa namna hiyo. Rafiki aina ya tano, rafiki ambaye yuko tayari kukwambia ukweli ili usitumbukie shimoni. Rafiki ambaye yuko tayari kukwambia ukweli. Unajua kuna watu wengine wako kimasilahi zaidi. Mtu anaona akikwambia ukweli unaweza ukamgeukia na nini, na mwisho wa siku mkashindwa kuelewana. Lakini mtu mzuri ni yule anayekueleza kwamba bwana, huku ni shimoni, huku unakwenda kutumbukia, huku unaingia kwenye hatari, huku ni kubaya, badilika, pita, rudi njia kuu. Mtu ambaye yuko tayari kwa gharama yoyote kujaribu kukueleza ukweli ili wewe mwenyewe uweze kukaa kwenye nafasi nzuri na uweze. Sasa ni marafiki wachache ambao pia wako tayari kuwaeleza watu ukweli, na ndio maana Biblia inasema matajiri huwa wana marafiki wengi, lakini masikini huwa wanachukiwa hata na ndugu zao wenyewe. Kuna watu ambao wanaweza wakawa karibu na wewe kwa sababu ya chochote kitu, na watu ambao wanakusogelea kwa sababu ya chochote kitu, wakati mwingine wanaweza wakashindwa kukueleza ukweli kwa sababu wenyewe kuna kitu wamejiattach nacho kwako. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye ana uwezo wa kukwambia hapana, hapana, hapa umekosea, Samsoni, hapa haujaenda sawa, kwa nini umefanya hivi, kwa nini usifanye hivi? Mtu ambaye kwa moyo wa dhati kabisa anaweza akakuelekeza na akakwambia makosa yako kwa nia ya kukurudisha kwenye mstari. Huyu ni mtu muhimu sana, usimwache, kwa sababu watu wengi huwa wanajiattach wakijua wanaweza wakapata kitu. Kwa hiyo wanaweza wakaogopa kukueleza ukweli na badala yake wakakueleza yale unayoyataka kwa sababu na wewe unataka kusikia hayo. Kwa hiyo ukipata rafiki ambaye pia anakueleza ukweli, usimwache kwa sababu ni wachache sana. Lakini aina ya sita ya rafiki ambaye hautakiwi kumwacha aende ni rafiki ambaye yuko nawe si kwa sababu ya mali au utajiri wako. Kama nilivyotangulia kusema, kuna watu ambao wanajiattach kwako kwa sababu ya mali, fedha, utajiri, majumba na mali ulizonazo. Na siku utakapojikuta umedrop, mambo yako hayajaenda vizuri, watu wengi wanajikutaga wanapoteza marafiki. Ni wangapi ambao mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba wakati ambapo una pesa, wakati ambapo umefanikiwa kiuchumi, wakati ambapo Mungu amekubariki, umepata nyumba, umepata watoto, kila kitu kinakwenda vizuri, una nyumba, una biashara, kiwango cha marafiki wanakuwaga wanaongezeka wengi, lakini kiwango hicho cha marafiki wanaoongezeka wakati mambo yako vizuri, wengi wao wanakuwa si marafiki wazuri, kwa sababu wengi wanakuja kutafuta masilahi, wengine wanatafuta ulaji, na ni wachache ambao watabaki endapo utajikuta mambo yako yanaanza kwenda vibaya, nyumba zimeuzwa, fedha zimekwisha, benki wamekuja kuuza nyumba, wameuza gari, umerudi kwenye nyumba ya kupanga. Marafiki watakaobaki na wewe lazima wawe wachache. Jiulize, hawa wengine wameenda wapi? Hao walikuwa ni marafiki ambao wako na wewe kwa sababu ya mali na utajiri wako. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye hata kama umefilisika, ni kweli ulikuwa na pesa, ulikuwa na magari, ulikuwa na nyumba, ulikuwa na kila aina ya utajiri, lakini unapojikuta unarudi chini ghafla, kwa sababu maisha ni kupanda na kushuka. Maisha ni kupanda na kushuka. Leo unaweza kuwa vizuri, lakini kesho yako hakuna ajuaye. Unapoona kwamba umeshuka, umedrop, mali zako zimekwenda, na marafiki wakaendelea kubaki na wewe, wale watakao kuwa wamebaki na wewe katika wakati huu ambao mambo yamekwenda vibaya, I say, dada, mama, kaka, ndugu, usije ukawaacha kabisa marafiki wa namna hiyo, kwa sababu ni marafiki ambao ni adimu sana. Biblia inasema lia na wanaolia na mcheke na wanaocheka. Ukiona watu wanaambatana na wewe katika mambo yako mabaya ambayo Unapitia uchumi wako kuyumba, wako na wewe. Umefukuzwa kazi, wako na wewe. Nyumba zako zimepigwa mnada na benki, wako na wewe. Mke wako amekukimbia, wako na wewe. Watoto wako, changamoto yote unapitia, wako na wewe. Hawa ni marafiki muhimu sana ambao katika maisha yako hautakiwi kuwaacha waende, kwa sababu ni wachache katika dunia hii, ni wachache mno. Mimi ni Samson Fredrick kutokea kanisa la Pentecoste hapa Dar es Salaam Tegeta, karibu na uwanja wa Mkanada, chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu hii, tukuombe kwa unyenyekevu mkubwa, tunaomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya, na pia usisahau kucomment na kushare ili uweze kusababisha mafundisho haya kuwafikia watu wengi zaidi. Ni mimi Samson Fredrick, nikutakie uwe na siku njema. Mungu akubariki sana. Amen.